Ni aje mkubwa? Manze usikii mamia hii nyumba hapa nyuma. So nimekam kukuvisit jirani. Lakini mkubwa, nimesikia fununu hapa nyuma jo. Manze ukaribishangi wageni hadi na kachai. Chai tu.
Ya, hiyo ni kweli.
Wow. Anyway, nimekam kukuuliza security ya hii area iko aje?
Usiwe unafunga macho.
Ah, we waacha. Kwani madhegi ni wengi aje mtaa?
Wewe mwenyewe sasa ni wewe ukondoe macho uangalie kila pande.
Baidha. Kuna msee ametoka hapa mbele. Kwa hii keja iko hapa hivi mbele ya mabati. Manze huyu jamaa anakakunishikanisha na ukuta na nisanyie mbaya. Amshuku.
Mimi namjua ule jamaa sio mchezo.
Ah, baba yao. Si itabidi nikae macho ama.
Sasa wewe saa yote ukae macho usiku na mchana.
Leo lazima nitaset alarm usiku. Niamke nione kama amenisanyia.
Sisi tusiwe na wasiwasi.
Kwani wewe huogopi wezi huku?
Naogopa Mwenyezi Mungu na uji moto peke yake.
Ah, mimi after uji moto naogopa corona na chapo saba.
Yesu!
Nitalala njaa.
Mimi Mungu na uji moto.
Moto. By the way, kuna wamadhi wamekaa hapa hivi nje. Nimesema wewe na Kiingereza hampatani.
Kuna maneno kama hiyo. Hiyo maneno yote ni uongo.
Mzae, kuna wasee wakilewa huku nje. Wasee wanapiga ngoso. Hadi unaweza fikiria pia leo manzee ni babu ya kazini ya beshte ya jirani yao. Ni babu ya kazini ya beshte ya jirani yao.
I've never consumed any type of drugs, be it bangi or anything.
Ah, sema ukweli, sisi ni wanaume.
Mimi nimeokoka kiasi.
Ndio hiyo sasa.
Nimewacha nafasi kidogo ya kusort mambo ingine.
Baidha mkubwa. Una survive aje kwa hii keja na wasichana wamebeba hivi? Hao wote ni watoto wako.
Simameni, simameni, naona ni watu wako na akili mzuri. Huyo ni mkubwa ya soko. Huyo ni mkubwa pia ya kanisa. Ni mtu very senior kwa community, salimia mkubwa.
Yo, yo, Zero, K1. Kuna vitu mi upenda, si kila mahali mi huenda. Kitu kinibamba nimependa, nikujaribu tuone bado ketaweza cheki. Simependa gabana.
Baidha mkubwa, kuna mtu anapita hapa hivi nyuma ya nyumba manze. Alikuwa anadai kuseti base ya kega hapo. Alafu jiona nasikia itabomolewa. Itakuwa aje?
Mambo iangaliwe, kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto, wewe uambiwe ni gharama yako kuhakikisha hiyo mtu imesonga kidogo.
Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi, ni maombi.